Oh yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa mbalimbali ambazo nimekukusanyia kwa siku hii ya leo, lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha kwanza unabonyeza subscribe, alafu unaigusa alama ya kengele, lakini pia unaweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja niweze kuisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya usajili na vilabu, namna ambavyo vimeendelea kufanya mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba inawapata wachezaji walio bora zaidi wa kuweza kutumika katika msimu wa mwaka 2023 2024. Na nikukumbushe tu kwa sasa msimu huu ndio unakwenda kutamatika, huku baadhi ya vilabu vikifanya maboresho kadhaa katika safu ya wachezaji wao, lakini pia wengine wakifanya mabadiliko kadhaa kwenye benchi la ufundi pamoja na uongozi, huku wengine wakiendelea kusalia na baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha kuwa na mafanikio zaidi katika vilabu ambavyo wamevihudumu kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Habari kubwa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na namna ambavyo imejipanga kuweza kufanya usajili wa kibabe ama usajili wa hali ya juu utakaowezesha klabu hiyo kuweza kufikia yale malengo ambayo walikuwa wameyakusudia, ikizingatiwa kwamba imeweza kukosa ubingwa kwa misimu miwili mfululizo, na tunaweza kusema kwa awamu hii imeweza tena kuishia kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa upande wa ligi kuu nyumbani hawajaweza kuambulia kombe lolote, ama pia katika kombe la shirikisho la Azam pia wameweza kutoka patupu bila kuweza kuambulia kikombe hicho. Sasa kilichotokea ni kwamba kiungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, amesema anatamani kuwaona wachezaji kama Jose Luis Miqsone pamoja na Larry Bwalya wakirejea tena kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa mara nyingine. Akijibu maswali ya mashabiki kupitia majadiliano katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, Chama aliweza kuulizwa ni mchezaji gani ambaye anatamani kumuona tena ama kumuona katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo chaguo lake lilikwenda moja kwa moja kwa Rally Bwalya pamoja na Jose Miqsone ambao waliwahi kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa mafanikio makubwa. Miqsone aliondoka Simba baada ya msimu wa mwaka 2020 2021 akijiunga na Al Ahly, wakati Rally Bwalya aliondoka baada ya msimu wa mwaka 2021 2022 akijiunga na klabu ya Amazulu ya pale Afrika ya Kusini. Katika msimu ambao Miqsone aliondoka kujiunga na Al Ahly, Chama naye aliweza kuondoka na kujiunga na RS Berkane, lakini alirejea tena Msimbazi baada ya miezi 6 tu kuhudumu pale Berkane. Hapa namnukuu Chama anasema, kama ningepewa nafasi ya kupendekeza usajili wa wachezaji wawili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ningewapendekeza Luis Miqsone pamoja na Larry Bwalya. Aliweza kuzungumza hivyo Clatous Chota Chama, mchezaji huyo mwenye mafanikio katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, upo uwezekano mkubwa wa Simba kuweza kumrejesha tena Jose Luis Miqsone ambaye imeelezwa ni mchezaji huru baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Na ikumbuke kwa sasa Jose Miqsone ametolewa kwa mkopo huko Uarabuni na alicheza miezi 6 na baadaye kugoma kurejea akishinikiza auzwe moja kwa moja au mkataba wake uweze kuvunjwa na klabu yake ambayo ilimsajili, klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, tegemea chochote. Huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikarejea tena na kurudi kwa Jose Luis Miqsone na ukamwona tena akirejea katika viunga vya klabu hiyo pale Msimbazi ama pale Kariakoo. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kujulisha sasa habari nyingine kumuhusu mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Jean Baleke, mchezaji ambaye anaonekana kuwa na mafanikio kwa siku chache tokea alipojiunga na klabu hiyo kwenye dirisha dogo la usajili, akiwa amecheza kwa miezi 4 pekee tokea alipoweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi akitokea TP Mazembe. Mwanzo ilielezwa kwamba TP Mazembe bado walikuwa na mkataba na Jean Baleke wa miaka 3, ingawa klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kununua mkataba huo na wenyewe wakaweza kumsainisha mkataba wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Baadaye tetesi zikawa nyingi kwamba huenda TP Mazembe wakamrejea tena na kumchukua Jean Baleke baada ya kuonekana kuwa na mafanikio zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia ikielezwa zipo timu kadhaa kutokea Ulaya ambazo ziliweza kuleta ofa ama ziliweza kuleta mapendekezo ya kumhitaji mchezaji huyu kwenda kutumika Ulaya, lakini viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa soka wakapinga na kusema kwamba Jean Baleke bado ataendelea kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kikubwa ni kwamba Jean Baleke mwenyewe ameamua kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuwepo katika kikosi ama kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo mshambuliaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Jean Baleke amesema licha ya kukosa ubingwa wa ligi hana budi kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha msimu ujao unakuwa msimu mzuri kwao na kuweza kufunga mabao ya kutosha na kuisaidia timu yake kuweza kurudisha makombe yote. Hapa namnukuu, anasema binafsi kwa msimu ujao malengo yangu ni kuhakikisha kuwa naipambania Simba kwa kufunga mabao mengi yatakayowezesha Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu na katika michuano mingine ambayo tunashiriki. Ameweza kudhibitisha hivyo Jean Baleke, na huenda akawepo sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tayari amekwisha kuanza kuzungumzia msimu ujao, maana yake ni kwamba bado ana kibarua cha kufanya katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo wadau ambao walikuwa wanamhusisha na vilabu mbalimbali, nadhani sasa ni wakati wa kusubiri na kuona kile ambacho kitatokea, lakini Jean Baleke mwenyewe amekwisha kudhibitisha ataendelea kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Asante sana kwa kuendelea kubaki Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa uchache sana nipitie baadhi ya maoni mbalimbali ya wadau walioyatuma kupitia hapa Zoomer Online TV, lakini hakikisha nao unaweka ya kwako ili niweze kuyapitia moja kwa moja. Huyu anaitwa Hamisi Alawi anasema msimu umefika. Haya, asante sana Hamisi, nimeona ujumbe wako, asante sana. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Bahati Mayala anasema Banda na Sako muhimu kuendelea kuwepo unyamani. Firi wote hao wawepo Msimbazi, uwepo Msimbazi lazima. Asiye wapenda hao basi ni mchawi, ahamie kwa waropokaji. Haya, asante sana Bahati Mayala. Huyu anaitwa Muhammad Gulamani anasema Simba sio tatizo usajili, Simba tatizo kubwa ni kuna baadhi ulimaanisha hivyo nadhani, ya wanachama, viongozi, benchi la ufundi na wanahujumu Simba. Naomba kwa ndugu Mo waliokuzunguka wewe, hao wanahujumu Simba na hata wako wanaosema sisi wanachama damdam. Wanachama sawa, message yako hii okay, acha nijaribu kuisoma tu. Aha, anasema wapo wanaosema sisi wanachama kindakindaki. Aha, wanashirikiana na hao walioshindwa kwenye uchaguzi. Ndugu Mo, kama mchezaji yeyote yule akisema anataka kuondoka na kwenda upande wa pili, ujue huyo ndiye anayehujumu Simba. Haya, asante sana Muhammad Gulamani. Haya, huyu anaitwa Lucky anasema kiufupi, kipa ninayemwamini ni Manula. Hivyo ombi langu Manula abaki Msimbazi, kama kuondoka basi awe nje ya nchi, yani asonge mbele, sio kurudi nyuma. Asante sana. Huyu anaitwa Teddy Mhagama anasema haya, asante Teddy Mhagama, nimeona ujumbe wako kwako. Huyu anaitwa Mutagwaba Anatori anasema ukishaona haya, asante, nimeisoma pia message yako. Da, haya. Huyu anaitwa Rabi Mwalimu anasema goalkeeper wa Vipers bado anafaa kutumika Simba, ila Aish Salum asikurupuke, atulize akili kwanza. Asante sana. Huyu anaitwa Andrew Daudi Ndulu anasema aha, haya, asante Andrew. Haya, Israeli Wasamboma anasema ondoeni Watara, Onyango, Okra, Banda, Akpan, Okwa, leta wapya. Haya, asante. Huyu anajiita Benny Joseph Msengezi anasema yuko Mbeya, anasema tunahitaji goalkeeper bora, Mutomboro anafaa sana au Mudekereza. Haya, asante kwa ujumbe wako. Frenki Wakungwa anasema Moses Sako na Okra binafsi na waona talented mno kuliko uwezo wa kocha, so chonde chonde usituondolee vipaji, ajue namna ya kuwatumia na sio personal issue. Haya, asante sana Frenki, wasalimie hapo ulipo. Asante sana wewe ambaye umeweza kuweka komenti ya kwako na mimi nimeisoma kama vile ambavyo umeituma. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, baki salama.